Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Na tuelekee huko mkoani Pwani ambapo katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Bashiru Ally amesema chuo cha mafunzo cha uongozi cha Mwalimu Nyerere kinachojengwa Kibaha mkoani Pwani kitatumika kujenga umoja na mshikamano baina ya nchi ya Afrika. Akizungumza katika ziara fupi ya kukagua ujenzi wa chuo hicho, Dr. Bashiru Ally amesema waasisi wa Afrika walijenga umoja ambao ndio ilikuwa silaha ya Waafrika.
Sasa sisi vyama sita vya kusini mwa Afrika, CCM, Frelimo ya Msumbiji ambacho bado kiko madarakani tangu Msumbiji ipate uhuru, MPLA ya Angola, ZANU PF ya Zimbabwe, SWAPO ya Namibia na ANC ya Afrika Kusini, tumejenga mshikamano kwa kushirikiana na marafiki zetu wa China kujenga chuo hiki kama sehemu ya urithi wa waasisi wa mataifa yetu.
Kuhusu mapambano dhidi ya ugonjwa wa korona, Dr. Bashiru anaongea.
Tusiwanyanyapae wagonjwa wa korona au tusifanye mzaha na misamiati ya kukejeli kejeli kwa jambo ambalo ni zito. Wale wanaostahili kufukizwa wafukizwe, wanaostahili lishe ya kuwasaidia wapewe lishe, wanaougua na kupona wasinyanyapaliwe. Na mimi nawahakikishia kabisa, pamoja na misukosuko iliyojitokeza, bado tunaye kiongozi ambaye atatuvusha.
Dr. Bashiru Ally amefanya ziara hiyo akiwa njiani kutoka Dar es Salaam kuelekea Dodoma, ambapo alishuhudia ujenzi wa chuo cha mafunzo ya uongozi cha Mwalimu Nyerere kinachojengwa Kibaha na Chama cha Mapinduzi pamoja na vyama rafiki sita huku kikitarajia kukamilika mwezi Agosti mwaka huu. Awali Dr. Bashiru Ally alitembelea na kujionea ujenzi wa ofisi za Chama cha Mapinduzi mkoani Pwani. Turejee hapa jijini Dar es Salaam. Mbunge wa Kilombero Peter Lijualikali amesema kuna umuhimu kwa kufanya ukaguzi wa matumizi ya fedha na vyanzo vya mapato kwa vyama vya siasa ili kudhibiti matumizi sahihi ya fedha kwa vyama hivyo. Lijualikali ametoa wito huo jijini Dar es Salaam na kusema kuwa baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa wamekuwa wakiendesha vyama hivyo kama taasisi binafsi, ikiwa ni pamoja na kudhibiti vyanzo na matumizi ya fedha bila kuzingatia sheria na utaratibu wa vyama hivyo.
Sakata la wabunge kukatwa ama kuchangia chama, hii sio hoja. Sisi hatukatai watu wala hatupingi kwamba tunapaswa kuchangia chama, hatupingi kabisa. Kweli ipo kwenye katiba. Hoja hii ukisema wanakuambia angalia katiba, angalia katiba, angalia katiba. Katiba imeandika ni sawa, so what? Katiba inasema kila mbunge anachangia kwa ujenzi wa chama. It's okay, it's fine. We agree that. Ndio maana tulikuwa tunatoa. Lakini uchangie tu kitu ambacho unajua hakina effect. Unachangia kitu ambacho unajua kinakwenda kufanya kazi gani? Ni principle. Lazima ujue, lazima kuwe na communication. Sio tu ni mtu tu una haki ya kutoa fedha zako, lakini usiwe na haki ya kujua zimetumikaje. Na hata zikitumika basi usioji. Hakuna rule of law hapo.
Aidha, Lijualikali amesema Watanzania wanatakiwa kuwa makini na watu wanaopotosha umma katika mitandao, hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu.
Tuweni makini sana. Tuweni makini sana. Hii nchi inatakiwa iende mbele. Hii nchi inatakiwa isonge. Tutakaoifanya nchi isonge ni sisi.
Lijualikali hivi karibuni akiwa bungeni alitoa madai juu ya matumizi mabaya ya pesa katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akituhumu maamuzi yanayofanyika bila kuzingatia sheria na taratibu za chama hicho.
Kucheza kwa mponza mtoto mwenye umri wa miaka 5 kupata adhabu ya kuunguzwa usoni kwa moto huko mkoani Njombe. Hadubini ya TBC yafuatilia kisa hicho kwa undani. Huyu hapa Tatu Abdallah.
Inaaminika kuwa michezo inasaidia kupata afya na hata kuzuia magonjwa kwa binadamu, lakini katika hali isiyo ya kawaida katika mtaa wa Joshoni, halmashauri ya mji wa Njombe, Hadubini imepata taarifa ya mtoto kuchoma moto katika paji la uso kwa kosa la kucheza kwa jirani. Safari ikaanza hadi mtaani kwao kupata mkasa kamili na kutana na majirani wa mama anayedaiwa kufanya ukatili huo.
Lazima tuonyeshe nyumba yake basi.
Lazima muonyeshe bwana.
Mama mwenye umri wa miaka 21 ndiyo mama mlezi wa mtoto huyu niliyempachika jina la Juliet ili kumstiri.
Nimesikia mtoto kwamba ameungua, lakini ndiyo maneno yanaonekana kama amemuunguza, lakini mimi sina uhakika kama kweli.
Mimi ni mke wa balozi. Kwa hiyo mjumbe ambaye alisikia kuwa mtoto ameungua, aliyeambiwa kuwa mtoto ameungua, ndio alikuwa anakuja pale nyumbani anamtaka balozi ili kusudi wamwambie kuwa kuna mtoto ameungua.
Kama majirani alikuja akasema kwamba mtoto wangu ameungua, lakini kwa maelezo ya yeye kama mzazi mlezi alisema kwamba aliunguzwa na sio watoto wa majirani.
Leta moto kwenye jiko la mkaa, wakapika chai. Baada ya hapo sijui mtoto alifanya kosa gani, mtoto basi akamwinamisha kwenye ile jiko mpaka akaungua kote. Hapo akamwacha akamfungia akaenda kazini.
Napata fursa ya kuzungumza na marafiki wa Juliet.
Naona kumbe mamake waga anaenda kwa watu. Mama akamwambia mtu ndo akamchoma moto, alimchoma na moto.
Mbali na tukio hili, majirani hawa wakaenda mbali zaidi juu ya tabia za mama huyu.
Mtoto manyanyaso hajaanza leo, kwa sababu ilikuwa mwezi wa pili, mwezi wa kwanza, huyu mtoto alikuwa anashinda uchi. Nikimuuliza kwa nini unashinda uchi, wenzao anauliza mama amesema hamna kuvaa nguo kwa sababu akivaa nguo anaenda kucheza kwa watu. Kwa hiyo kaka kanashinda katapigwa na mvua. Kwa siku moja mimi mtoto alikuwa analia njaa. Nimetoka hivi ng'ambo na maandazi, nikampa ile mtoto, nikampa ile maandazi. Alipokula kaonekana wenzie akaja kusema kwa mamake. Mamake akanifuata. Wewe ndio unayejua kulea sana mtoto. Nikamwambia sio hivyo, lakini nimekuta mtoto ana njaa.
Mtazamaji, hiki ni chumba cha kuku, lakini pia muonekano ni kama chumba cha kuhifadhia vifaa mbalimbali. Lakini chumba hiki pia ndicho ambacho mtoto huyu amekuwa akikitumia kama sehemu yake ya malazi. Hadubini inamsaka mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu Amon Sware.
Majirani tuliwahoji kwa mfano leo, majibu yao wao wanasema yule mama ni kweli ana kawaida ya kumwadhibu yule mtoto, na walishawahi kumwambia kwamba bwana, huyu mtoto unamwadhibu mno, lakini hili tukio la kuunguzwa na wenyewe hawajui kama aliunguzwa kweli na mamake au aliunguzwa na watoto wenzie wakati wanacheza. Kwa hiyo kwa kweli tuliowahoji wamesema hawajui.
Katika kulithibitisha hili zaidi, sasa ni kwa kamanda wa polisi mkoa wa Njombe kupitia dawati la jinsia, nini kauli yake juu ya tukio hili?
Mtoto wa miaka 5 aliyeungua ni mtoto ambaye baba yake alifariki na ameachwa kwa huyu mama akiwa kama mama mlezi, anamlea mtoto wa shemeji yake. Lakini katika hali isiyo ya kawaida, mtoto huyu kapewa adhabu ya kuchomwa moto baada ya kwenda kwa jirani yake kucheza, na aliporudi adhabu aliyoiona huyu mama kwa urahisi, amemchoma moto huyu mtoto, na mtoto huyu sasa hivi anaugulia vidonda. Ni vidonda ambavyo sio vya siku nyingi, lakini sasa hivi tumemwita afisa ustawi na tumewaita watu wanaohusika na mambo ya watoto. Tunao hapa na dawati lea ili hatua na sheria ifuate mkondo wake kuhusiana na mama aliyefanya ukatili huu.
Hadubini yataka kujua nini msimamo wa ofisi ya ustawi wa jamii mkoa wa Njombe.
Tumefanya jitihada za kumtafuta baba mlezi ambaye yuko katika kazi nje ya familia yake na ameahidi kurudi.
Sasa huyu baba ndio atatusaidia kumtafuta mama husika wa huyu mtoto, kwa sababu huyu mtoto alifiwa na baba yake na mama akaamua kumchukua mtoto na kumwacha kwa shemeji yake ambaye ndio baba mdogo wa huyo mtoto ambapo alikuwa analelewa na ambako ile tukio la ukatili limemkuta amefanyiwa hapo kwenye hiyo nyumba. Kwa hiyo tukiweza kumpata mama mzazi naye atawajibishwa kwa sababu mtoto ni mdogo, bado anatakiwa kukaa chini ya uangalizi wa mama mzazi. Huyu mama atatakiwa na yeye awajibishwe kisheria kwa sababu naye kwa upande wa pili ni kama amemtelekeza huyu mtoto.
Waswahili wanasema mtoto wa mwenzio ni wako. Tukilielewa hili, matukio ya ukatili kwa watoto yatakwisha. Nikiripoti Hadubini, habari kwa kina kutoka mkoani Njombe. Mimi ni Tatu Abdallah wa TBC.
Naam, tunataraji kwamba malezi yanaanzia kwa ndani ya familia, mzazi, mlezi kuweza kumhakikishia kwamba mtoto anakuwa katika hali ya usalama. Lakini kama vitendo kama hivi vinafanyika ndani ya familia, ni nani hasa ambaye atakuwa anahusika katika kumlinda mtoto? Vitendo hivi havipaswi, inasikitisha zaidi. Tukiachana na jiji la Dar es Salaam limesheheni mitaa yenye majina ya viongozi pamoja na watu maarufu, lakini wengine hawajulikani hasa walikuwa kina nani. Barabara ya Shekilango huunganisha barabara ya Bagamoyo na Morogoro. Fuatana na Safina Yasin kumfahamu Shekilango, je, ni nani?
Shekilango, barabara maarufu katika manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Lakini je, unafahamu jina hilo limetokea wapi?
Kuna mzee mmoja alikuwa anafanya kazi serikalini ambaye ni waziri, akapata ajali akaja akafa. Hii ikawa historia kwamba jina hii barabara ya Shekilango ipewe jina lake. Sasa sijui kama kuna mambo mengine labda ya mabadiliko zaidi ya hayo, lakini nawishi ndio hivyo na hivyo nishaambiwaga hivyo.
Kulikuwa na mtu aitwa Shekilango ambaye ndio barabara hii ikaitwa Shekilango.
Hussein Ramadhan Shekilango. Huyu alikuwa mbunge wa Korogwe mnamo mwaka 1975 hadi mwaka 1980. Alishika nyadhifa mbalimbali ikiwemo waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu. Katika kipindi cha uongozi wa baba wa taifa mnamo mwaka 1979 alipewa jukumu maalum la kuwa mratibu katika serikali ya Uganda na Tanzania baada ya kumalizika kwa vita ya Kagera. Mnamo mwaka 1000 serikali ya Tanzania wakiwa wanatoka nchini Uganda kwenda Arusha kukutana na hayati baba wa taifa walipata ajali na kufariki. Kwa kuwa wakati huo ujenzi wa barabara ya Sinza ilikuwa umeanza, uongozi wa Dar es Salaam ukaamua kumwenzi kwa kuipa jina la shujaa huyu barabara hiyo. Mbali na umaarufu wa barabara hii, lakini kwa muda mrefu imekuwa kero kwa ubovu. Wanasema hakuna chenye mwanzo kisichokuwa na mwisho.
Lakini hii ya Sinza kutokea Bamaga kuja moja kwa moja yenye urefu wa kilomita 3.7 sasa inaendelea kujengwa kama ambavyo Dr. John Joseph Pombe Magufuli aliahidi. Na ujenzi huu ni wa njia nne na ina upana wa mita 22. Njia nne maana yake kutakuwa na laini ya magari mawili yakielekea Shekilango kutokea Bamaga na laini ya magari mawili yakitokea Shekilango kuelekea Bamaga, kwa maana upande wa pili na upande wa, kwa hiyo anayekwenda na warudi wanaweza kupishana bila kuwa na usumbufu wowote.
Safina Yasin, TBC, Hadubini.
Serikali imewatoa hofu wadau wa sekta ya usafirishaji kuwa changamoto zilizokuwepo mipakani zimetatuliwa. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Isack Kamwelwe amesema hayo jijini Dar es Salaam alipokutana na wadau nchini ili kusikiliza changamoto zao pamoja na kuwasisitiza mambo waliokubaliana na waziri mwenza wa Kenya James Macharia jinsi ya kusafirisha mizigo mipakani katika kipindi hiki cha janga la ugonjwa wa COVID-19.
Hawa madereva hawa ni ndugu, lazima wafanye, hatuwezi kujifungia. Wakati EU wao wanaishi na visa moja ya Schengen wanaingiliana. Hatuwezi sisi tukaanza kujifungia hapa kwamba huyo Mtanzania asiende huku au Mnyarwanda asiende huku au Mzambia aje huku au Mtanzania. Kwa kweli tutakuwa ni watu wa ajabu, wakati tuna taasisi za SADC, lakini tuna East Africa.
Yale ambayo tutayaona yameshindikana tunarudisha kwa viongozi wetu wakuu wa nchi, kwa sababu kama yapo kwenye protocol inabidi wayapitie tena, kwamba sasa hapa mbona tulikubaliana hivi lakini tunaanza kwenda hivi.
Serikali imeagiza Tume ya Madini kupitia upya leseni 4 za uchimbaji madini katika kijiji cha Mwabomba kilichopo wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga na kupatiwa wachimbaji wadogo. Eneo hilo limekuwa na mgogoro baina ya wananchi na kampuni ya Carlton Miyabi Tanzania.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.